Uchaguzi mdogo wa eneo la Kibra ulikamilika takriban siku 7 zilizopita na mshindi kutawazwa ama kutangazwa akisubiri tu kuapishwa, lakini mpaka kufikia sasa uchaguzi huo mdogo wa Kibra unaendelea kuvutia hisia tofauti tu. Tuelekee katika majengo ya bunge ambapo hivi sasa tunaarifiwa kuna baadhi ya wabunge wanazungumza na wanahabari kuhusiana na matukio yaliyotokea katika uchaguzi huo mdogo, pia na pamoja na aidha kulaumiwa au kutolaumiwa kwa vyombo vya dola kuhusiana na ghasia zilizotokea katika eneo hilo.
First initial step. This step of these four police officers who are Corporal George Wathania, number 53955, and also PC Jonathan Kibet Chemitei, number 78232, and also Boniface Muthama Nicholas, number 107301. These are three police officers whose identity is already clear, and we could see also in the fourth one, who we are still confirming in the identity. The position that the IG has taken on the four police officers has been confirmed here that they are under interdiction. Then it is good to understand that this is a wider spectrum. We cannot preempt the investigation. These officers, once the investigation has been taken and whatever the outcome, there is a wide array. I gave you 10 possible sanctions that can happen. The ultimate or the climax of these sanctions is 3, which then the commission must be able to determine and ratify. One, the punishment preferred could be involving a reduction in rank. That is a possibility of the outcome of the investigation. The other one could be involving dismissal from the service. That is a possible also outcome. And the other one could be the ultimate removal from the service. So these happen in a sequence depending on the outcome of this investigation. At the commission here, what we can be able to confirm is that we have agreed and asked the Inspector General to move with speed on this investigation so that we can be able, or he can be able to determine what recommendations he will give to this commission. We need to assure the public that should the investigation lead to reduction of rank, then we'll be able to do. And for these four officers, one who is a corporal, the others are still at the first rank. So any sanction that may be preferred, we will cooperate and work with the Inspector General. For the one that he has already taken, we agree that these officers, the first step, which he doesn't need our permission. He needs to assess the situation and take on interdiction first.
Mtazamaji, tuwie radhi, picha na maneno yangu hazikuwiana kwenye taarifa hiyo, kwani hiyo taarifa ilikuwa inahusu ghasia zilizotokea katika chuo kikuu cha JKUAT siku chache zilizopita tu, ambapo maafisa wa polisi walionekana wakitumia nguvu kupita kiasi kuwaadhibu wanafunzi ambao walikuwa wakigoma katika chuo hicho. Kwa hivyo afisa huyo alikuwa akizungumzia kuhusiana na hatua ambazo zitakuwa zinachukuliwa baada ya maafisa wanne aliowataja kuchunguzwa kuhusiana na kisa hicho ambacho walitumia nguvu kupita kiasi kuweza kukabiliana na wanafunzi ambao baadhi yao waliweza kujeruhiwa na kupelekwa hospitalini kupata matibabu. Bungeni tutarejea baadaye, hivi sasa tunakwenda mapumzikoni, lakini usiondoke hapo ulipo.